Good people of God, thank you because of this opportunity that I take to welcome you in our Kesha this Friday on July 31st that will be there from 8 p.m. till morning. Let me take this time to welcome you all wherever you are, because we are coming just to worship God and to hear from Him, so that we may meet with Him at that point where He is found. And I have my brother Baraza. Welcome. Can you tell us something about that Kesha?
Asante sana Pastor Adeli. Hakika jinsi alivyosema ya kwamba ni Ijumaa ya mapatano na Mungu kwenye mlima wa Mungu. Kumbuka wakati Musa alienda, alikuwa kwenye huo mlima akichunga kondoo, alikutana na Mungu na sauti ya Mungu ikamwongelesha hapo mlimani. Hivyo wewe ambaye unatutazama popote ulipo, tunachukua fursa hii mara tena kukukaribisha kwamba njoo tukutane na Mungu, njoo tuzungumze na Mungu katika huo mlima. Pastor Adeli, Mungu atatunenea huo usiku na utakuwa usiku wa maajabu katika jina la Yesu.
Tunajua kwamba Mungu atanena na tutajua yale ambayo Mungu anasema nasi katika mlima ule. Kwa hivyo wote tunapaswa kukuja tukijua kwamba Mungu anakusudi kwa sababu ya usiku ule. Kuja tu ukiwa tayari. Tulisema ya kwamba ukikuja nyumbani mwa Bwana uko huru kukuja na kitu chochote ambacho kinaweza mwabudu Bwana. Kuja hata na filimbi, kuja na tarumbeta, kuja na zeze kama uko nayo, maana uweponi mwa Bwana kila mtu ako huru kumwabudu Mungu katika jinsi yake mwenyewe.
Naam. Naam. Labda unajiuliza kwamba mkesha huu utakuwa wapi? Mkesha huu utafanyika katika kanisa la More Than Conquerors hapa Eldoret. Na More Than Conquerors linapatikana wakati unafika katika Kipkaren, mji wa Kipkaren hapa Eldoret. Utaulizia shule ya Kimalel Primary School. Ukiwa mkono wako wa kushoto utateremka mita 100. Hapo utapata shule ya Amos Junior, utapata shule imeandikwa Amos Junior. Opposite Amos Junior utapata kibao kimeandikwa More Than Conquerors the Healing Pool. Hapo ndipo mkesha huo utafanyika na utakuwa unaanza saa 2 jinsi ambavyo Pastor Adeli ametuambia hadi kuendelea hadi asubuhi. Njoo tukutane na Mungu katika huo mlima wa Bwana.
Na kile ambacho tunaahidi ni kwamba hatuna nyingine ya kufanya ila tunakuja tu kumwabudu Bwana. Kuja ukiwa umejiandaa, maana siku hiyo tumeitenga ni kwa ajili ya Bwana, na anaenda kutenda yale ambayo amekusudia kuyatenda katika siku hiyo.
Na kwa kawaida wakati unajiandaa kuja, ambia jirani yako, ambia yule rafiki yako ambaye unamuenzi ya kwamba tunakuja kwa ajili ya kumwabudu Bwana na tunakuja kukutana na Bwana katika mlima wake katika jina la Yesu.
Na pia wengine ambao mtapata ujumbe huu, pengine uko mbali na Eldoret huwezi fika, tunataka tukujulisha kwamba unaweza pata mkesha huo, maabudu hayo live katika mitandao. Unaandika tu pale, unaandika nini Bwana Baraza?
More Than Conquerors Eldoret pale Facebook, pale YouTube.
Yes. Yes.
Mkesha huu maana utakuwa live katika hizo mitandao zote za kijamii na itakuwa ya baraka zaidi.
Na pia pale TikTok ibada hiyo itakuwa, na Bwana atazidi kukubariki mahali pale ulipo.
Naam.
Wacha Bwana akubariki na kutende mema. Ama una nini ya kusema Bwana Baraza?
Na Bwana ameandaa watumishi wake kwa ajili ya kutumika siku hiyo. Hivyo kuja umejiandaa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana na itakuwa ya baraka zaidi.
Kwa hivyo tunamwaminia Bwana na atatenda, kwa sababu umekuja na moyo wenye kusudi, atatenda kulingana na makusudi yako. Wacha Bwana wabariki wakati mnajiandaa kukuja siku hiyo. Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom.